Mwanzo 11. Nenda mstari wa 26. Mpaka mkubali tutoke katika madhabahu ile ambayo imetutesa kwa miaka mingi. Tasoma. Tasoma. Okay. Nitasoma. Tera akaishi miaka 70, akamzaa Abraham na Nahori na Haran. Na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Tera akamzaa Abraham na Nahori na Haran. Harani akamzaa Lutu. Harani akafa kabla ya baba yake Tera katika nchi aliyozaliwa, yani katika Uru wa Wakalidayo. Haleluya! Nataka ushike vizuri na uweke aerial wako juu. Bwana asifiwe sana. Mahali kuna madhabahu, ndio nataka ushike vizuri. Mahali kuna madhabahu ngera ni babayo wasiwa na ndeyo wafwa amamayo wafwa. Nanipata? Kwa sababu Biblia inasema vizuri, wale wazee wa zamani kuna maagano walifanya. Halo? Na walipofanya maagano yale walifanya direct, si majini. Nataka muweze kuelewa hapo, si majini, walifanya na shetani mwenyewe direct, pamoja na Mungu akasikia. Nataka mtu afungulie Isaya 28. Nataka twende nikufundishe vizuri uweze kuelewa haya maagano watu waliofanya. Hapa tumeona Harani amekufa kabla ya baba yake, baba yake akabaki. Haleluya! Watu wenye kuandika ni saa 28, nasoma hapo 20, nasoma 14. Basi lisikieni neno la Bwana, enyi watu wenye dharau, mnaotawala watu hawa walio ndani ya Yerusalemu, kwa sababu mmesema, tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu. Pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Halo. Sasa nataka uelewe hawa wazee wetu vile waliishi, na ndiposa ukitaka kuvunja madhabahu unaweza ukavunja madhabahu ukajitoa. Hapa hakuna huruma. Halo. Madhabahu zao wao hawa wazee walioenda kwa hiyo kilinge, wacha tuite kilinge, walioenda kwa hiyo mwanja, walioenda kwa hiyo mlima, walioenda kwa hiyo mvumu, walioenda kwa hiyo mlamba, walioenda kwa hiyo pango, walienda wakafanya maagano direct na shetani, na Mungu akaweka muhuri kwamba wao wakajiwegezea miaka, lakini hawa watu walio hapa chini ndio mko sadaka. Halo, nyinyi ndio mtakuwa sadaka. Halo, nataka sasa ushike vizuri, nyinyi ndio mtakuwa sadaka. Na ndiposa unakuta watu hawataki neno la Mungu wafundishwe jinsi hawa wale wazee waliofanya maagano watolewe katika yale maagano, ili miaka hii yako iende mbele. Unaona wale wa babu zangu hao katika Tera hao nawaweka Tera sasa, hata yule babu yangu alikuwa Tera. Huyu walifanya maagano, lakini watoto wao sasa wataenda wakiwa na miaka 35, 38, lakini wagonjwa wagonjwa, ikizidi sana 40. Unanipata? Na hawa watu kama Mungu atakuwa amekuchagua, amekuweka mafuta kidogo, hawa watu hutasikizana na wao.
Na kama hutagundua hiyo siri kwamba umekubaliwa na Mungu, kwamba umechaguliwa katika ile ukoo, utakufa mapema kwa sababu hutajua siri yao. Hawa ndio wabora walijiweka agreement na nini? Na kifo na mapatano na hao na warumuni. Ndio unasikia wakifanya ibada zao wanasema kumbe kyanu kupoie warumuni. Unaniangalia mama. Unajua watu walitufunga macho, lakini Mungu alinifungulia mambo mengi sana. Walitufunga macho, ile ni desturi za dini kulingana na ile madhabahu kama ni ya Kitaita vile iliwekwa. Mubikenicha au warumuni. Na ndiposa yule Mungu kishaweka hiyo, baada ya siku chache ametokea mtu mwingine. Hayo mke kwa checho na kenye. Ndio mfunyire irinda zake mwende mwikirie. Mwende mshibike shilale kaburini matukwadabu. Na mita mushinje mushenje na mbio kwange mkabanga mburingi mwenje nyama zangu zikuja. Ile hajaenda mahali. Na kama ni biashara ulikuwa naye, haya hata ucheka wa kindo makashi kwako. Hiyo biashara hivyo hakuna, imeenda. Unapata? Na ndipo unakuta saa hii watu wamekosa kujua siri. Siri hii inahitaji maombi mengi sana. Siri hii inahitaji mambo ya Mungu. Mungu aweze kukulinda. Uweze kuelewa wewe ni mtu uliochaguliwa. Wewe ni mtu uliotengwa katika ukoo wenu. Wewe ni mtu ambaye ni Mungu amekupatia neema kubwa. Lakini usipoitambua hapo watu utafanana na wao. Haleluya. Utafanana na wao. Maana haja yao ile nyota uko nayo watakupiga naye. Walipojua, siku moja watakueleza kitu. Walipojua niko kwa wajomba, mjomba yangu akarudi akapewa sister wangu, sister mwanangu napa urohoni mwangu, ndio wafanye dili kabisa waniangamize.